Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Niaje mpenzi mtazamaji wa BinaTV, mi naitwa Mr. Ma Promo. Huyu ambao namtazama mbele yako ni mdada ambaye nimekuwa nikimfuatilia sana kule TikTok, anafanya vizuri sana, lakini kilichonishangaza namna alivyo mrembo na nini, lakini kuna namna akawa anatafuta mchumba na nini, nikasema huyu anatuenjoy au anaenjoy mashabiki zake, mbona ni mrembo na anawezaje kakoswa mpenzi au mwanaume? Ikabidi nimfungie safari, na hapa nilipo nipo kwake, anaishi bonge la mjengo. Mimi nataka nishangae kwamba mjengo anaulipia wenyewe kodi au kuna mwamba yuko nyuma, au baada ya ile clip kwamba bana anatafuta mchumba alipata wachumba. Leo tunaenda kuzungumza naye. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Hongera kwanza, kiuhalisia kama kwenye video tunakukoseaga hivi, we ni mrembo sana, mtu akikuona live. Hongera sana.
Asante.
We vijana hawakuhangaishi
Wananihangaisha.
we? Sasa mbona ulitoka ukasema bana natafuta mchumba na nini, ilikuwa ina maana gani?
Ile nimeongea tu just ile kushtua watu.
Lakini haikuwa issue serious kumbe. We.
Kawaida tu.
Ilikuwa ni kuambia bana wanaume mbona kama mnajisahau hivi, bado nafasi ipo. Kwa hiyo ulikuwa unaweza au bwana wako alikuwa amekukera ukaona utumie kama nafasi ile.
Alikuwa hajanikera ila niliamua tu kusema hivyo.
Na matokeo yake yakawa yapi?
Matokeo yake ikawa DM nyingi, masimu tafrani, wengine wamechukulia vibaya, wengine wamechukulia vizuri, wengine wamechukulia kawaida.
We. Walichukulia vibaya, walichukulia kwa namna hii.
Wanaona kama labda najiuza mtandaoni, kusema kama natafuta mume, wanaona labda najiuza sijui au vipi wenyewe.
Walikuchukulia kwamba huyu yuko kwenye biashara hapa, anajipromote.
Kumbe watu wanaenda na akili.
We. Kwa hiyo wakaku-DM sasa. Kwa hiyo wengine walikuwa wanakuuliza bana shilingi ngapi au ilikuwaje mpaka ukajua kwamba wengine walikuwa wanahisi kama unajiuza.
DM siwezi kujua kwa sababu DM zilikuwa nyingi sana. Lakini kwa maneno ya nje nilikuwa nakiasikia ndio hivyo, si mazuri.
We. Kwa hiyo baadaye uliumia. Kuna namna yalikuumiza.
Kwa sasa hivi naona kawaida, naona ni changamoto kwa msanii, ni mambo kama hayo, kutukanwa, kudharauliwa, kusengenywa ni swala la kawaida kwangu kwa sasa hivi. Zamani nilikuwa najali, ila kwa sasa hivi najua ni mimi ni msanii, natakiwa changamoto zozote ambazo yani zitakazonitokezea nikubaliane nazo. Zote ni changamoto.
Ni sehemu ya kukua. We.
Huwezi kujua wapi ndo utafanikiwa katika maisha yako.
Lakini kuna namna ambavyo nataka nijue kwa upande wa wazazi waliichukuliaje?
Mamangu alivyoona kaona kawaida kwa sababu anajua mimi ni msanii, lakini alivyoona maneno amezidi sana akaniuliza, kweli mwanangu unatafuta mume? Kaniambia usiwadanganye watu kama unatafuta mume, sema ukweli. Nikamwambia mama,
Au nataka tukuozeshe kweli?
Nikamwambia mama natania. Lakini mimi si rahisi kusema mtandaoni kama nataka mume. Mume atafuti mtandaoni, just ile nimesema tu.
Kwa hiyo DM zilikuwa vumbi, mchele.
DM zilikuwa nyingi, followers pia imenipatia followers wengi ile video, na mimi nilifanya kama sijategemea kama itakuwa yani itaenda viral, kwa sababu nilifanya ile TikTok alafu nikalala, nikaja nikashtuka usiku, yani nimelala kama saa 10 hivi, na kuja kushtuka usiku naona vitu vinaingia titi, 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 nasema kitu gani hichi leo? Natizama naona vitu vinakwenda tu, nikasema mtume wangu.
Kuna wakati ulishtuka ukasema au nifute tu hii.
Sijasema nifute kwa sababu unajua followers kupata ni tabu. Nimeshtuka nikasema hichi kitu nimefanya kama masihara, kwa sababu nimefanya alafu ile nikapata usingizi. Sasa nikaja kuamka nikashtuka nikaona vitu vinatembea tu, kwa maana ndio hivyo tena.
We. Kwa hiyo kiuhalisia tu watoe wasiwasi wale ambao walikuwa wanajua kweli uko serious unatafuta mchumba. Wewe utafuti mchumba.
Sitafuti mchumba, natafuta mwanamume ambaye aliyo sahihi.
We. Kumbe ukimpata aliye sahihi unaolewa.
Naolewa fresh tu.
Hivi unawezaje kumjua huyu ni mwanaume sahihi kwako na akakuoa? Yaani unatumia vigezo gani wewe?
Mwanamume vyani vigezo vangu mie?
Vya kumjua huyu ni mwanaume sahihi.
Aniheshimu mie, aheshimu wazazi wake,
Mm. Mm.
anijue mimi napenda kitu fulani, nataka kitu fulani, asiwe mwanamume ambaye yani ana mdomo, anajali maslahi yake kama hivyo.
Mm. Mm. Mwanamume anayejali maslahi yake anakuwa ni mwanamume wa namna gani? Yaani hayo maslahi ni yanakuwa ni yapi?
Yani anakutaka wewe kwa shida zako, yani kama hivyo alale na wewe, alafu akimaliza aende zake, siku kwa mambo yake tena aje akufate kama hivyo yani.
Hivi kuna wanaume wa namna hiyo?
Wapo mbona tele.
We, anakutumia tu akiwa na shida zake.
Sometimes unakuta mwanamke unajua sasa kama huyu mwanamume hana malengo na mimi, lakini nakaa kwa sababu nampenda, lakini anakuwa anajua mwanamke, unakuta ile anavumilia anavumilia, mwisho wa siku anaachana naye au ndo anapambana na hali mpaka moyo utopochoka.
Mm. Mm. Kabisa. Na we ni mzaliwa wa Zanzibar kabisa.
Mimi mzaliwa Mzanzibari halisi.
We. Hivi ni tabia gani ambazo ziko Zanzibar kwa wanaume wa Zanzibar ambazo huku bara hakuna kabisa? Wanaume wa bara hawana.
Kwa hivyo siwezi kumfuatilia mtu maisha yake, siwezi kuzungumzia.
Yani ushawahi kumdate Mzanzibar?
Mzanzibari
Mm. Na mtu wa bara?
Sijawahi.
Kweli?
Sijawahi kupata, sio kama sijawahi kupata.
Mm. Kweli?
Ndio.
Yaani wanakuogopa kwa sababu labda wewe ni mzuri sana kwa wanaume. Mm.
So kuogopa, sijawahi kubahatika, lakini wangu ndio hivyo hivyo nabahatika Waarabu wenzangu, Wahindi hao, lakini sijawahi kupata mbara.
Mm. Kweli. Mwarabu tu na Wahindi.
Waarabu, Wahindi, Wapemba.
Mm. Ndio umekuwa nao kwenye mahusiano au ndo unaweza kuwaongelea kwa sababu ndo wanaume ambao
Lakini sijawahi kupata mbara.
Kweli.
Akitokea sawa, lakini sijawahi.
Au kwa approach. Yaani hujawahi kupata mtu wa bara kwa approach?
Napata, lakini kipindi ambacho wao wanakuja mie nishawahiwa.
Unakuwa upo kwenye penzi zito kabisa. Na ili wewe uingie kwenye mahusiano na mtu, vitu gani una consider, vitu gani unaangalia?
Mimi vitu ambavyo naangalia mi si vingi,
Mm. Mm.
au sio mjeuri, ananijali, ananiheshimu, sio mwanamume ambaye mroporopo, yani anaongea mjeuri mjeuri hivi, dharau dharau.
Mm. Mm. Na upendi mwanamume anayeongea sana kweli.
Sipendi mwanamume ajifanyie kitu kitu yeye ndo anajua, siwezi na hata kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Napenda mwanamume ambaye yani mwanamume ambaye msikivu.
Anayekusikia.
Kwa sababu mwanamume mwenye mdomo anaweza siku ataka mjibu mzazi wangu.
Akimjibu mzazi wako utajisikia vibaya actually.
Naachana naye moja kwa moja tu.
We, hata kama unampenda.
Kwa sababu akimvunja heshima mama yangu je kwa mie.
Mm.
Kwa maana sipendi mwanamume mwenye mdomo mdomo. Siwezani naye.
Bora awe mpole mpole.
Hata kama anaongea lakini asiwe tena mpakani kupitiliza, kawaida tu.
Mm. Mm. Kabisa. Kufikia hapo ulipofikia wewe, ushakuwa na mahusiano ya wanaume kama wangapi?
Wanaume tena wangapi? So wengi.
Mm.
So wengi.
20 fulani.
Nitakuwa mwanamke ameheshimu.
Eh? Mm.
Hapana, sitaki kutoa bichwa. Sipendi kuwazungumzia. Yaani sina ex.
Mm.
Nimekuwa na wapumbavu ambao hawajielewi tu kiufupi.
Mm. Kwa mkishaachana ndo mnawaita wapumbavu.
Sina ex. Naona alikuwa na mindazimu tu ambaye haijielewi, michizi basi.
Mm. Mm.
Lakini sina ex.
Kwa wale ulioachana nao ni ulikuwa nao yani ulikuwa nao kwa bahati mbaya na uwaiti na ex. Kwa nini? Mm.
Ni wehu tu.
Sasa wewe mwewe uliwezaje kuwa naye? Si wewe ndo utaonekana wewe ndo mwewe wa kwanza. Wewe uliwezaje kumkubalia mwewe? Au baada ya kukuacha ndo unaona sasa utumie nafasi?
Mie kwanza sijawahi kuachwa, nimewaacha. Na waseme sijawahi kuachwa, nimeacha.
Wewe
Kwa hilo alhamdulillah. Nimewaacha, hamna hata mmoja alioniacha.
uje kuacha kwenye maisha yako. Sasa kwa nini wote ulioachana nao wote ni unawaita ni wehu? Wewe uliwezaje kuwakubalia wewe wote? Eh?
Unajua mwanamume kama hujakaa naye karibu unakuwa Huwezi kumsoma, lakini ushakuwa naye karibu ndo unajua kama wewe una tabia fulani.
Mm.
Sawa, yule ulikuwa nao mie tabia zao ilikuwa si nzuri, ndio maana sijaweza kukaa nao.
Kwa una group kama wewe.
Watu ambao hawajielewi.
Safi sana. Ulishawahi kudate na mwanaume mmoja, yani mlishawahi kushare mwanaume mmoja na rafiki yako kwa bahati mbaya ama kwa makusudi, kwa maana ya kumkomoa?
Yaani mimi kadeti na wanaume wawili kwa mpigo.
Hapana. Yani ukashare na rafiki yako mwanaume kwa kujua au kwa kutokujua. Kuna ile mtu anakuta hajui, yani umejikuta utume date na mpenzi wa rafiki yako, au mwingine anajua na unafanya tu kwa kukomoa, kwa maana najua kweli anatembea na fulani, lakini namtaka tu nitembee naye ili nimkomoe. Ushawahi kufanya?
Mimi sijawahi, ila nishe kufanyiwa, ila mimi sijawahi.
Ilikuwaje hiyo?
Kwangu mimi
Alikuwa rafiki yako kabisa yani, na akamchukua bwana wako.
Yani rafiki yangu sana, na akamchukua na mimi nikasamee nikamwachia.
Wewe. Lakini ulijisikia vibaya, ilikuuma.
Kawaida tu. Kipindi ambacho yeye nini nilikuwa bado sijaanza kupenda.
Kwani kwa sasa hivi ndo unapenda au kipindi cha nyuma ndo ulikuwa unapenda? Mimi najuaga mkiwa ndo mnaanza hayo mambo ya mahusiano ndo mtu unajikuta unapenda sana. Ukishaumizwa umizwa ule upendo unaenda unakuwa kawaida.
Mwanzo nilikuwa napenda sana. Sasa kipindi ambacho yeye mie sina mapenzi naye tena. Kwa kawaida tu.
Kwa kuna sio shida.
Ndio maana mimi mpaka leo marafiki.
Nipokee hizi shida. Ai, ilikufanya marafiki uka nani?
So yeye acha hivyo, mimi siamini marafiki. Rafiki ni mtu ambaye ukikaa naye baadaye anakuumiza, yani anakuona mbaya, anaweza ukamtendea mambo mazuri alafu baadaye ndio ikawa yani yeye ndo adui yako. Unajua tunajitoa sana kwa marafiki, lakini wao hawaoni wema wetu ambao sisi tunajitolea kwao, wanatuona sisi ni wabaya. Kwa maana naona haina haja, bora nikae na ndugu zangu na familia yangu basi, sitaki rafiki. Hata kuja kuniona naye mtu jua huyo yani mtu mnafanya naye sanaa au dada yangu ndugu yangu basi, lakini marafiki no, wanafiki sana.
Kweli. Hivi hao ndo wago unawasema kwenye clip zako kwamba mnanisema vibaya sio ni nini? Nimeona unaongea unatoka kwa povu kweli.
Mimi la kwanza sina tabia ya kutupa vijembe, na kuwa naongea tule kawaida. Mimi ni mtu ambaye mtu ukinikera na kufuata face to face.
Una mchana mtu.
Naweza hata nikapigana naye lakini namwambia face to face. Yani siwezi, yani
Kwani wewe ni mkorofi mpaka upigane?
mimi si mkorofi, ndio maana nakwambia mimi mtu akinikera sipendi mtu kumpiga vijembe status wala TikTok wala, namfuata face to face, namwambia kwa nini umenifanyia hivyo, na nitagombana naye na uhakika lazima nishinde mimi, kwa sababu mimi kitu ambacho sijakifanya nitafanya juu chini, ili mradi mimi nishinde. Labda niwe sina muda ya kujibizana, nitakunyamazia kimya, nitakupotezea, najua ipo siku utakumbuka wema wangu basi.
Wewe ni mwigizaji. Changamoto zipi haswa ukiwa kwa hiyo rangi ulionayo? Unajua wanaume wengi wanapenda na kule sometimes mnakuwa mko kambi na nini, zipo unazopitia haswa kwenye kutakwa na vitu kama hivyo?
Changamoto wasanii tunazo nyingi. Kwa mimi changamoto ambazo ninazo ni nyingi sana. Lakini ndio nimekuambia changamoto ndio mafanikio yako. Unakuta sometime mtu anakuwekea bifu tu, anakuchukia na huyo huyo unamsaidia, yani ndio hivyo inakuwa. Au mtu kakutaka au kahumtaki, yani anakuchukia pia. Au mtu ana makasiriko yake anaweza akakufukuza akwambia ondoka, sijui hivi na hivi, lakini unaona kawaida tu. Unasamehe, unaona bora uendelee kufanya kazi yako basi.
Kwa hiyo kwa sasa hivi uko kwenye mahusiano?
Sina mahusiano.
Ah, we.
Sina mahusiano, huamini au? Nitafutie.
Una mahusiano wewe kweli?
Sijaona mwanamume sahihi mpaka sasa hivi.
Acha masiara wewe.
Ndio.
Hata uko Zanzibar basi, uko bara hujaona, hata Zanzibar hujaona. Wahindi, Waarabu hao.
Sijamuona bado mwanamume sahihi kwangu.
We. Kwa bado uko unamtafuta.
Simtafuti, nimetulia zangu tu, naendesha maisha yangu basi.
Hapa kodi nani analipa? Kwa sababu ni jumba kubwa hili. Kwa sababu huwezi kusema eti au wewe ni wa
Naambwa Mungu si Asumani.
Eh?
Mungu si Asumani. Unaambiwa katika kila kitu mtegemee Mungu, riziki anatoa Mungu. Hata kama mtu anakuroga anakufanya, lakini wewe jua Mungu ndo mtoaji.
Au aitha mtoto akishua.
Sio mtoto akishua anaishi maisha kawaida.
Ila kwenu so kinyonge.
Maisha nyumbani? Maisha nyumbani ya kawaida tu.
Ya kawaida. Kwa hapa kuna sponsor ambaye analipia bili.
Kwa sponsor sina, ila nikipata fresh tu.
Ni mtu ambaye pia unatamani wazee. Upate li mzee lako mmoja.
Oh. Yaani sponsor mbona hapo hata kama wadogo wenye pesa, lakini nikipata sponsor sio mbaya, lakini awe ananiheshimu mie bosi wake au ndo mwanao, lakini sitaki tena sponsor kananivunjia heshima au kuna mipango ambayo yani ananikatisha, yani mambo yangu kama nishagombana naye tena kuna vitu akanifanyia, sitaki hivyo. Sponsor lazima nimsome. Kwa maana hiyo ndio hivyo, sijapata bado, nikipata itokee.
Kwa hiyo sponsor anapokelewa kiufupi.
Ndio, lakini asinivunjie heshima tu.
Sasa sponsor si anakuja kwako kwa sababu anatumia pesa yake, anaweza kwenda pia kwa mwingine akatumia hela yake. Kwani kuna shida?
Sawa, lakini sio mambo tena kuingiliana mwilini tena, uwe sponsor tena ndio utumie sponsor yako, hapana. Unanisaidia sawa, lakini sio kunisaidia kimambo mengine kimwili siataki.
Sasa mtu atakusaidiaje wakati anakuja kwako kwa nia hiyo ya kutaka kuwa na wewe?
Kama nia hiyo mimi sitaki.
Sasa unataka ya nini? Yaani wewe unakula hela zake. Hivi mnapendaga kula
Mbona wapo watu hao?
wakoje hao? Yaani anakupa hela alafu hataki chochote.
Ndio wapo.
Yeah?
Wapo watu hao.
Yeye anafaidika nini?
Anafaidika kwa Mungu. Ndio maana naambiwa toa ili Mungu akupe. Wapo watu hao wenye imani wanaotoa, watu wanatoa majumba, wanatoa magari, lakini wanaona vitu vya kawaida.
Yes, lakini kwa wanawake au kwa watoto yatima sawa, lakini sasa we
Hata watu wa kawaida, watu wanatoa marenji, magari, manyumba, kila kitu, naona wanaona vitu vya kawaida tu. Ndio.
na wewe ushapataga wa hivyo au ndo umepewa hii nyumba?
Sijapewa nyumba, lakini akitokea sio mbaya.
Sawa, kuna namna ambavyo pia kwanza ilitokea juzi na Dozi na I think uliona video yake ile, alizungumza vitu vingi sana, namna watu wanavyomwataki, umedanga, umejenga, umefanya nini hivyo, akawa anazungumza kwamba wangapi ambao wanafanya hivyo vitu vya kudanga na hawajafanya maendeleo ambayo ako nayo yeye. Binafsi wewe ushawahi kuambiwa labda unadanga ndio maana labda una mafanikio hayo na nini? Kwako kitu kama hicho kisha kukuta?
Nimeshanikuta sana tu. Kwa sababu mtu ukimwona kapata gari, kapata nyumba, ukianza kumlaumu ile inakuwa ni choyo binafsi. Kwa sababu unajua yule ni msanii. Kwa sababu zamani alikuwa hamuongelei, alivyopata gari, nyumba, binadamu tena akaanza kutoa midomo kwamba anadanga. Basi kama anadanga na wao akadange. Wangapi wanazurura huko mitaani, watu wanajiuza 5,000 5,000 na hawana maisha yoyote. Kama yeye kadanga, lakini kadanga vizuri, kapata kitu cha uhakika ambacho kina malengo naye na ni sehemu nzuri tu alikuwa nayo. Wangapi wanadanga? Na watu wanadanga mpaka anapata ukimwi na hakuna lolote. Tuseme ni choyo tu binafsi sisi. Usikute nao wanomsema kuna vitu ambavyo kawazidi. Ndio maana mtu ukimwona mtu anakusema ujue yani kawazidi.
Kuna namna umemzidi.
Kwa maana hiyo kuna vitu vingi kawazidi, nyumba, mafanikio, kwa maana unaona bora wamchafue kwamba anadanga. Kwa maana mimi ningekuwa mimi Nana ningepuuza, kwa sababu ninajua nina nyumba yangu, nina gari yangu, vitu ninavyo vidogo vidogo. Ni changamoto za kawaida, kwa sababu ukiwajibu wanapata bichwa, wanaona kama vile umeumia. Ndio hivyo. Na mimi Mungu akinipa kama hivyo,
Kapata bwana ambaye anakupa gari.
nataka waseme hata naenda kwa mparange, wacha waseme mie.
Acha masiara wewe. Waseme chochote wanachojisikia.
Waseme, unajua mtu unapambana vipi? Unajua sometimes mtu ajui unavyopambana, unavyohustle, lakini mtu anakuona tu na kuna maisha. Kuna watu wanapitia maisha magumu, wanapambana, hapendi kujionyesha. Usione mtu kanua tu nyumba, kanua gari, unajua anapata vipi, anamuomba Mungu wake muda gani. Huko sometimes umelala, mtu anaomba Mungu. Kwa maana hiyo usimjaji mtu maisha yake. Kama mtu anadanga, mwache adange, si yake mwenyewe. Na mimi kama anadanga yangu mwenyewe.
We, unatumia kiungo chako msemo wake. Kwa nini kiwaume?
Maana mtu unalalamika nini yake mwenyewe, gari yake kapoa mwenyewe, sasa inakumani. Unakuta yeye usikute yeye akakwalifa mikao mtele, hajapewa hata hiyo 10,000.
Kwa kila mtu na nyota.
Mwacheni. Kila mtu na so ukiacha nyota riski Mwenyezi Mungu ndo kashamwandikia ile riski kampa. Kwa maana hata binadamu ukiongea we kawaida.
Kabisa. Kwa sasa tutegemee utakuja na kazi zako binafsi.
Mimi inshallah Mungu akinijalia inshallah sio mbaya.
Eti. Mimi nikushukuru. Maliza na mashabiki zako ambao wamekuwa wakikufuatilia, wanakupenda sana huko TikTok.
Wananipendaga ni kutu wananitukana, wananidhihaki.
Ah, sasa na wewe unawachokoza.
Mimi simchokozi mtu. Mimi simchokozi mtu.
Kwa hiyo
Sema mimi anonisema najua ananikubali. Akinitukana ndo kabisa kuna vitu ambavyo mimi nimemzidi yeye hana. Kwa maana wacha waseme, usiku anatoka madenda analala hapo.
Mimi simwezi mtoto wa Kiarabu huyu aisee, hatari sana. Ana maneno fulani hivi ambayo
Sasa sasa mtu anakujudge life yako, anakuambia muhuni, hajawahi hata siku moja kukuona unajiuza. Sasa wewe unamjibu nini? Nimelala na babake, maana mtu anakuja una haso, hujua anakula nini, unavaa nini. Unajua binadamu sio wengine hatupendi maisha yetu kujionyesha, lakini mtu anakuja tu anakujaji, wewe malaya, wewe muhuni, nimelala na babako, umeniona tumeenda kujuza sote. Mtu anakuja malaya, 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 malaya. Wanakwambia msifuatane mtu fulani wewe pale malaya. Nachoka mie mwandamo, sijui mwanani, sijui wanavyosema.
Ah, bana mimi nikushukuru sana leo sikuwezi. Yes. Lakini mtu akikuona una ustaarabu ila sasa maneno yako.
Subiri nikwambie, mimi ni mtu ambaye ni mpole, ni mstaarabu, ila ukinichokoza hey.
Ila hilo neno malaya wamekuwa wakikwambia sana. Lakini mbona upige hata picha za uchi sijaona kwenye mtandao wako?
Wananiita malaya. Ndo najua binadamu ndo alivyo, yani wanakuta malaya, sijui wewe huna wazee, sijui nipeni baba zenu. Malaya sijui mwanamke sijui hujiheshimu. Tena wao wanakuambia hivyo, wao ndo mtume wangu we, wao ndo balaa kuliko hata yaomie. Wanatuma message mabaya mabaya, yani ile kunichafua ili mradi mimi nikate tamaa, lakini mimi sikati tamaa tukijaliwa. Mungu kanipa, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Na Mungu najua alhamdulillah ananisimamia, maana ananipiga manini hayo, wananirushia majini kama kitu gani, lakini mimi napambana zaidi. Mtarusha mie, Mungu anazidi kunisimamia.
Kwani unawapasha hivyo yani? Dawa hiyo ingie.
Sasa hivi wananipiga manini, wananipigia vita, wananirushia tu mama madudu yao, lakini mimi alhamdulillah nazidi kupambana, najua Mungu ipo siku atanisimamia.
We. Kumbe wanakuroga na kukuroga.
Duniani kuna mambo.
We.
We acha tusitaki niseme mengi.
Kwaona wewe ulishawahi uendeaga kwa waganga? Yaani
Sijawahi kuendea, lakini mimi yani
ila kwa mganga ushawahi kwenda.
naona kwa sababu yani bora ninyamaze siseme mambo.
Wewe sema.
Yani Mungu anijalie mimi kama nina kitu yani kama mtu mfano anifanya kitu baya vile naona.
We. Au uwezo nao. I say.
Kwa maana naona sasa hivi ninavyoona na level zile mambo yani wamenifanyia labda yasiende. Lakini naamini Mwenyezi Mungu atanisimamia inshallah.
We.
Wala siendi kwa mganga, wala na mganga mkubwa Mwenyezi Mungu tu.
We. Kwa waambie bado wana kazi.
Bado waganga wako leze ndumba.
I say asante sana.
Amini katika maisha, muamini Mwenyezi Mungu basi peke yake. Yaani hiyo ndio nakwambia, muamini Mwenyezi Mungu, usimwamini mganga. Waganga ni nini tu. Muamini Mwenyezi Mungu ni peke yake.
We.
Ndio ambaye anasimamia mambo yako yote. Ndio hivyo.
Basi mimi niseme asante sana Aisha, tumepiga story na tunaenjoy na unavochekaga vizuri. Hili cheko lako huenda ndio linawafanya watu wakasirike ujue.
So cheko, wanaona nafanikiwa ndio maana wanaumia.
Sasa kwani umeshawapostia gari lako?
Sina gari, we sina gari mie.
Ila nyumba ushawapostia.
Sina gari, sina nyumba, sina uwezo wote, mimi ni mtu wa kawaida, maisha ya kawaida.
Kwa wakuache.
Waniache.
Ila wanaume waje sasa wakuoe sasa.
Kuolewa kwa sasa hivi? Sitakuolewa sasa hivi.
Tena umebadilika.
Kwa sasa hivi
Uko na miaka mingapi?
22.
Kumbe bado mdogo.
Nikafuata huko kwa mume nini?
Mtoto.
Huyo mamangu na babangu hata siku moja kuniambia nifusiwe niolewe. Kwa maana waniache nile ujana. Kifika muda wangu nitaolewa.
We.
Haya, asante, nawapenda, shukrani, bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics.
Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.